Vya kisasa hivyo. Sheikh Shabani analipia vipi hapa? Ile inawaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Kwa kweli mimi kama mwanafunzi wa Sheikh Abdallah haikuwa tena naomba nizungumze, yeye akishazungumza, lakini kwa kuwa amenipa nafasi kwa dakika kama 5 tu peke yake, nataka anisikilize alafu atanikotea alama sema hapa. Alhamdulillah. Naam, Sheikh wetu ametueleza tufate kwa makini, ametueleza mambo muhimu sana ambayo yanahusikana na Rabiul Awwal, mwezi huu ambao tuko ndani yake. Na pia kuna kanukta ambako tulikuwa tumedokezea kwamba nitazungumzia ni kuhusu siri ya mwanzo wa kuzuka ihtifal bil Maulid Nabawi. Ile ihtifal, ile sherehe ilianzia wapi? Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, ni kwamba ihtifal ya Maulid haikuanzishwa kwanza na Ahlu Sunna wal Jamaa. Tunajua ndugu zangu Waislamu kwamba sisi tuko katika firqa, kundi linaitwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Madhehebu yetu ni nini? Ni hadithi. Madhehebu yetu ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akisema Imam Shafi na Abu Hanifa na wengine kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikiwa hadithi itakutanika iko sahihi, hiyo ndio madhehebu yangu. Na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ndio msimamo wetu. Ama firqa nyingine inaitwa Shia, wao madhehebu yao ni itratu ahlu baiti, yani ni mfatano wa watu wa nyumbani kwa mtume. Kwa hivyo wao wanachukulia kwamba kile ambacho watu wa nyumbani kwa mtume walisema kile ndio sahihi. Mtu mwingine haiko katika nyumba ya mtume, hata kama aliamini akamsahibi mtume, maneno yake hawayapatie nguvu. Lakini sisi tunasema kwamba hadithi ikiwa sahihi kwa matni na sanad moja kwa moja, hiyo ni madhehebu yetu, na sisi tunaitwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Nini maana ya Ahlu Sunna wal Jamaa? Bimaana tuko watu wa sunna. Sunna ni nini? Ni hadithi za mtume, ni mwenendo wa mtume. Sisi tunajinasibisha kwamba tuko watu wa sunna ya mtume, watu ambao wanafata mwendo wa mtume. Wal jamaa, jamaa ni nini? Jamaa ni yule mkusanyiko wa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunajumuika kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunafuata sunna na kitabu. Na mtume wetu kabla ya kufa alisema taraktu fikum ithnain thaqalain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, na wachieni vitu vizito viwili mkishikamana navyo hamtapotea baada yangu, kitabullah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, mwenendo wangu. Kwa hivyo sisi hapo ndo fasi tunashikilia kama vile sunni wal jamaa, na tunatofautiana na Shia kwa mambo mengi sana, kuanzia akida yao na yetu iko tofauti, muamala wao na wakwetu uko tofauti. Kuna vitu ambavyo wamehalalisha kwetu sisi ni haramu, kuanzia mambo ya ndoa na mengineyo ambayo tuna hukumu yake kwetu ni haramu, kwao wanajuzisha, kama ndoa ya muta, wao wanajuzisha ndoa ya kuoa kwa nia ya kuacha. Huko naona kwetu sisi tunasema hiyo ni haramu, unapofanya hivyo ni dhambi. Alafu hawa mashia ambao sisi tunatofautiana nao waanzishe kitu kwetu sisi tukichukue, hali ya kwamba mtume wetu amekwisha ondoka. Jambo la kushangaza, ingelikuwa mtume bado yuko hai, pafanyike kitu, afanye ikrar sawa, kama vile alifika Madina akawakuta Mayahudi wa Madina wanasherehekea yaumu Ashura, Akauliza kwa nini, wakasema ni siku aliokolewa Nabii Allahi Musa na Bani Israil na akaangamizwa adui yao ambaye ni Firaun. Kwa hivyo kwao wanafurahia. Sasa Mtume akasema nahnu haqu bi Musa minkum, kwa kuwa Mtume alifanya faswama yauma Ashura wa amara bisiyamihi, akafunga yeye na akaamrisha tufunge. Maadamu alikuwa hai, basi sisi tunafanya, lakini maadamu Mtume hayuko, kwenye karne ya ine ndio siku imezuka, karne ya ine baada ya Mtume ndio sasa kukazuka kitu kinaitwa sherehe ya Maulidi. Tunaambiwa man ikhtara bid'at almaulid nabawi awal man ahdatha almawalid, wa mwanzo waliozua mambo ya maulid hum alfatimiyuna, ni watu ambao wanaitwa Fatimiyuna, ni dola ya Kishia huko naona, fil qarni rabi liifsadi din, na lengo lao waliizua kwa sababu ya kuharibu hii dini. Fabtadau sittata mawalid, walizua sio maulidi moja tu. Wandugu zetu wanaosherehekea maulidi wamechukua moja, lakini walioanzisha walizua maulidi sita. Almaulidi nabawi, wakazua maulidi ya Mtume siku amezaliwa, wanafanya ni fete. Wa maulidi Ali, ya pili wakazua maulidi ya Ali, ya tatu maulidi Fatima, ya nne maulidi al-Hasan, ya tano maulidi al-Husain, ya sita al-Khalifatu al-Hadir. Yani walikuwa wanafanya fete ya kiongozi mwenye anaongoza kwa ule wakati. Manake kama hivi hapa sisi chef d'identité wetu mfano data yake ya kuzaliwa nayo tunaitia inakuwa fete. Kwa hivyo zikawa maulidi sita zenye walizua, na hawa mafatimiyuna walikuwa ni mashia. Katika madhehebu za kishia ziko nyingi, madhehebu ya Ismailia ambao manhaji yao ilikuwa wa Murji'a. Nini Murji'a? Murji'a ni watu ambao hawaamini kwamba mtu akishaamini anaweza kupata adhabu kwa maasi. Wanaweka matarajio zaidi kuliko adhabu, murjiun. Na wao hawawezi kumhukumu mtu kwa kosa maadamu ni Muislamu. Wanasema wanamwekea matarajio yake, atahukumiwa tu na nani? Na Mola wake yeye peke. Kwa hivyo sisi tunatofautiana na wao katika manhaj na katika madhhab na katika firak. Kwa hivyo tuko mbalimbali, na kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa firqatan wahida qalu ma hiya ya Rasulullah qala alladhina ala ma ana alayhi wa ashabi, umma wangu watagawanyika kundi 73 wote motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa ni kundi gani hilo? Akasema ni kundi litakalobaki kwa yale nilokuwa ndani mimi pamoja na maswahaba wangu. Kwa hivyo kile ambacho Mtume hakufanya wakati angali na maswahaba wake, sisi tunakihesabu ni katika zile firaku dala, zile za motoni. Kwa hivyo sasa ni kwamba ala ma ana alayhi wa ashabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai na maswahaba wake hawakufete kuzaliwa kwa Mtume. Kisha wenye wanayanzisha ni maadui wa Uislamu ambao hatukubaliani nao kwa akida, kwa manhaj, kwa kila kitu, mpaka hata Qur'ani wamejaribu kuigeuza. Katika siri zao kuna baadhi ya aya ambazo wanasema ndani ya hii Qur'ani yetu sisi haziko. Katika Alam Nashrah mfano, wanasema kuna aya ilikuwa inamzungumzia Ali, tuliitoa. Kwa hivyo hatukubaliani kwa kitu chochote, kwa kitabu, kwa sunna, kwa manhaj, kwa akida. Kisha waanzishe kitu ambacho Mtume alipokuwa hai hakufanya. Na kwamba ndugu zangu Waislamu, laiti ingekuwa jambo la maulid linapatikana katika dalili ya kitabu, kama vile ndugu zetu wanadai kwamba kuna dalili mqur'ani, ingekuwa iko basi maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallam la sabakuna ilayhi, wangetutangulia kwa sababu wao a'lam bikitabillah minna, wanajua kitabu cha Mwenyezi Mungu kutuzidi, wa atbaquhu minna, na wanakitekeleza kutuzidi. Na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yeye hakufanya khiana kwa hii dini. Kwa hivyo hakuna kitu cha dini ambacho mtume angetuficha. Lakini tumepata hapa kwamba siku aliyozaliwa mtume ndio siku haina duti, na hii ni kweli, date iko na dute, hata mwezi Rabiul Awal kuko dute. Naona shekhe amekuwa na hikma nyingi sana. Hata mwezi wa Rabiul kuna wengine wamekataa kwamba hakuzaliwa Rabiul Awal, katika tarehe ziko ikhtilafu, lakini baadhi ndio wakasema Rabiul Awal, na hiyo Rabiul Awal wakakhtalifiana tena date. Hakuna umma wa Kiislamu haujafikianaga date moja, lakini siku tunafikiana sisi wote ni lendi, na hiyo lendi ndio mtume akashika.
Ile ambayo Mtume alishika, zile zingine ambazo ziko ndani ya ikhtilafu. Kwa nini Mungu akafanya zingine ndani ya ikhtilafu? Kwa sababu mtume wetu Muhammad hakuzituambia. Sasa sisi tunataka kuzishika kwa nguvu, Mungu anatuambia hamtaipata. Hiyo ni dalili wazi kwamba mtume hakutuambia, na ndio maana tunaikosa, tunabakia mukhtilafu. Lakini ile yenye alifanya hatuhtalifiani, ambayo ni lendi, na ile lendi mtume alifunga, na tunajua sisi wote mtu akifunga na mwingine anakula, moja kwa moja huyu anafanya contraire ya huyu. Contraire ya kufunga ni kula. Mtume anafunga, wewe unakula, unafanya contraire na mtume. Na mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ummati sayadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qala man aba ya Rasulullah, qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii anaingia peponi, atakayeniasi amekataa. Na mtume ameoneshwa watu katika umma wake wanapelekwa motoni. Hadithi ni ndefu, kwa dakika 5 sitamaliza. Wanapelekwa motoni, anasema haulai ashabi, hawa ni wa kwangu. Wa anaambiwa siku ya kiyama kwamba haulai laysu ashaba, au sio wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, haujua walioyazua baada yako wewe. Walizua mengi. Lam yazalu murtaddina mundhu faraktahum, waliendelea kurudi nyuma kutoka kwa yale uliowaachia tokea ulipofariki, tokea ulipoachana nao. Waislamu hatuwezi kufata maneno ya Murjiuna, Ismailia, Shia, Arrafida. Sisi tuwafate sisi ambao tunasema sisi ndio tuko firqatun najia as-sunni wal jamaa. Tena kitu chenyewe ambacho ni kitu kikubwa, na katika Uislamu hatujipangie fete. Mtume alikuwa akikuta fete nyingine anaifunga, anasema mmepewa tu mbili, idi kubwa na idi ndogo, anafunga. Kama alipofika Madina na wakuta wako na fete zingine, akazistope, akasema mnabaki na mbili. Kama vile Yahudi aliyekutana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia kuna aya imeshuka kwenu, ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya hiyo siku ilishuka ni fete. Juu kawaida yao ni fete. Aya gani? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii aya ambayo Mungu anasema leo ndio amewakamilishieni dini, ameridhia Uislamu kuwa dini yenu, anawatimizia neema zake. Hiyo siku si ni siku ya kufete. Lakini ndugu zangu Waislamu, eske Waislamu hiyo siku wanafete? Hatufete. Kwa Mayahudi wao wangefete, lakini sisi hapana. Sisi kufete ni mpaka Mtume amesema. Kwa hivyo ni kwamba ndugu zangu Waislamu, sisi siku ya kuzaliwa kwake Mtume ni lendi ambayo ina shaka, na Muislamu ambaye anamfuata Mtume anataka kuingia peponi katika firqatun najia, lazima afunge ile siku na inatosha. Ama baadhi ya dalili kwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Eti Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Imran, sema ikiwa kweli mnampenda Mungu, kama kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, munifuate, yuhibbukum Allah, Allah atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah atawapenda na atawasamehe madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Hadithi ruya al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama waaminifu Aisha radhiyallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, wa fi riwayati li-Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Mtume amesema atakayezua katika dini yetu hii isiyokuwa ndani yake, japo wameleta ikhtilafu zao wakasema isiyokuwa ndani yake maana yake haiko Qur'an wala katika Sunna, sawa, ili kumwekea mtu shubha. Ma laysa minhu, isiyokuwa ndani ya dini ni ile ambayo iko katika Qur'ani na Sunna ambayo Mtume alitufanyizia, kwa sababu Mtume hakuficha kitu, hakutuficha kitu. Ukizua jambo bimaana unasema kwamba Mtume kuna kizuri mimi ninaona ambacho yeye alificha, wewe unaona bora kuliko yeye. Maswahaba hawakuona. Sawa ndugu zangu salam, ambao walimpenda Mtume wakawa tayari kutoa nafsi zao kwa kumhami Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu tabi'in ambao wao wameonana na masahaba, wameelewa zaidi kutuzidi sisi na wana mapenzi kutuzidi, na walikuwa katika karne bora ambazo hazijaingiliwa na fitna kama sisi.
Sisi tunakuwa mbali kidogo karne ambazo Mtume mwenyewe kazitabiria kwamba tutakuwa tumekwenda mbali, kitabu sheria zitakwenda zinapotea moja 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 mpaka itabakia sala peke yake, na ya kwanza itapotea ni kitabu al-mirath. Wakati ule bado kwanza hata wangali wanatabiki sheria. Leo ndugu zangu Islam, ndio sisi tuseme kwamba tunampenda mtume kuzidi ye mwenyewe mtume, kuzidi masahaba wake.